Magonjwa ambayo yanapatikana kupitia dhambi na makosa, magonjwa ambayo ni kama hukumu katika maisha ya mwanadamu, na ni magonjwa ambayo ni lazima mtu mwenyewe ayashughulikie hata anapotafuta msaada wa Mungu. Praise the living God. Hallelujah. Nipatie kitabu cha Yohana, sorry, Yohana mlango wa 5 mstari wa 14. John chapter 5 verse 14. Sasa niruke tu kwa sababu nilikuwa tayari nimeeleza awali. Pakawa na mtu ambaye alikuwa amekaa na ugonjwa miaka 38. So huu ugonjwa ukielewa miaka 38 basi utaelewa kwamba lazima alijaribu matibabu ikakataa. Kwa hivyo haikuwa ugonjwa ambao ungetibiwa. Are we together? So for 38 years this guy was sick. Na akawa anapelekwa mahali ambapo kulikuwa na kisima. Mungu alikuwa amekitenga kisima cha uponyaji, kilikuwa kinaitwa Bethesda. Mtu angeruka pale, kulikuwa na malaika anakoroga maji, mtu akiruka pale anapona. Sasa ikawa watu wengi walikuwa wanaleta wagonjwa wao, wanawaweka katika sehemu ambazo zilikuwa zimetengwa watu kukaa wakingojea. Kwa hivyo labda mtu angekaa wiki ama nyingine kwa sababu hawajui malaika atakoroga maji lini. Sasa ikifika siku malaika akoroge maji, yule mtu wa kwanza kuruka ndani. Kwa hivyo it takes effort ya mtu mwenyewe, effort ya mtu mwenyewe akiruka pale ndani, ama watu wao wamgharamikie, wamchukue, wamtupe ndani ya yale maji, alikuwa anapona papo hapo. Sasa siku moja Yesu akipita akamkuta, akamuuliza, je, ungetaka kupona? Na yule mtu akawa anamweleza, anamwambia, ndio ningetaka kupona, lakini kila wakati malaika akikoroga maji mimi siwezi jirusha na sina wa kujirusha, sorry, sina wa kunirusha, na wale wako na watu wao huwa wanawarusha ndani wanapona, mimi nimebakia. Yesu akamwambia, nimekuuliza tu, je, unataka kupona? Akamwambia, ndio nataka kupona. Yesu akamwambia, basi chukua godoro lako jitwike uende. Alipoinuka akachukua godoro lake akapona papo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baadaye ndio wakaja wakapatana na Yesu. Baadaye, baada ya hayo, Yesu akamkuta huyo jamaa ndani ya hekalu. Akamwambia, angalia, sasa umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo mbaya zaidi. Kwa hivyo Yesu in simple anaelezea ni kwa nini huyu mtu alikuwa mgonjwa miaka 38. Ni kwa sababu ya dhambi, aidha alikuwa ameifanya mwenyewe ama ilikuwa imefanywa na watu wao, lakini sana sana ilikuwa ni dhambi yake mwenyewe, kwa sababu neno linasema wewe enda na usitende hii, usirudie dhambi tena. Kuna mambo ukifanya mpendwa, hata kama utaendelea kuishi, kuna kiboko huwa kinakufuata. Sana sana ni kiboko cha ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Praise the living God. Tunaelewana mpaka hapo? Tunapelekana? Sasa ndio nikarudi kwa huu mstari ndio uelewe Yesu mwenyewe, watu wengi aliowaponya, wengi magonjwa yao yalikuwa yametokana na makosa. Ndio maana alikuwa anaambia watu, enda, dhambi zako zimesamehewa. Si ati ugonjwa wako umeponywa, alikuwa anaambia dhambi zako zimesamehewa. Pakawa na majamaa wanne marafiki, wakawa na rafiki yao mgonjwa, wakaamua kumpeleka kwa mkutano wa Yesu aponywe. Wakati walikuwa wanampeleka, wakakuta watu ni wengi wamemsakama Yesu, hakuna njia ya kupenyezea kwa ile nyumba ambayo alikuwa. Wakapanda juu ya paa, wakang'oa paa, wakamteremsha mahali Yesu alikuwa, wakamteremsha miguuni. Naye Yesu akamwambia, akasema, inuka, dhambi zako zimesamehewa. Inuka, dhambi zako zimesamehewa. Na mara tu huyo mtu akapona. Praise the living God. Nipatie kitabu cha James chapter 5 verse 15 na 16. James chapter 5. Rudi 14, we get the context. Ikiwa mtu wenu ama mtu wa kwenu hawezi ama ni mgonjwa, especially huo ugonjwa wa mtu kulemewa, basi awaite wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa kwa wakati huo haiko inamaanisha wale, ilikuwa inamaanisha kina Petro.
Ama wale watumishi wanaongoza kanisani. Are we together? Awaite wazee wa kanisa ama awaite watumishi wamuombee na wampake mafuta. Are we together? Wampake mafuta. Kuna watu wana argue, wanasema mambo ya mafuta ni mambo ya Old Testament, James ni New Testament. Are we together? Nataka kufunza mambo mengi within a very short time. Sema mafuta ni Yesu alisema. Kitabu cha Marko, andika utasoma juu hatuwezi soma kila kitu hapa. Marko 6 mstari wa 10 mpaka 12 hapo inasema, na Yesu akawatuma wale wanafunzi, I think wawili wawili, kawatuma vijijini, kawapa mafuta waende wakiwapaka watu. Wale watu walikuwa na mapepo, mapepo ikatoka, na wale walikuwa wagonjwa wakaponywa magonjwa yao. So ni Yesu mwenyewe. So kuna wale wana argue kwa kutojua, wana argue na kitabu cha Exodus 32 ambayo inasema na mafuta yasiguze mwili wa mtu. Ilikuwa specific. Musa alikuwa amepatiwa specific formula ya mafuta ya kumwagilia kuhani. Sasa Mungu akamwambia yasifananishwe na mafuta ingine, hiyo iwe inapakwa only yule ambaye anapatiwa kuongoza watu. That was then. Kitabu cha Isaiah chapter 10 verse 27. Niwekee alafu tutarudi hapa. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake nani? Adui wa Israeli kwetu ni shetani. Mzigo wake utaondolewa begani mwako, na hiyo nira yake itaondolewa shingoni mwako, nayo hiyo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. It shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Are you together? Rudi James. Na ndio maana Sunday sisi watumishi tumekuwa mlimani tukiombea mafuta. Ndio Sunday tupake watu nira za magonjwa zikatike. Are you together? For free. Neema ya Mungu ni free. Alafu upewe ingine uende nyumbani juu hatutaweza kwenda hizi boma zote. Ujiamini wewe ndani ya Mungu, uende uombee madhe hiyo miguu inamsumbua, uende uombee fadhe hiyo pressure inamtesa, muende muombee hata wale wamerukwa na kichwa na watapona kwa sababu ya nguvu za Mungu. Tumeelewana? Okay, na awaite wazee wa kanisa nao wamuombee na wampake mafuta kwa jina la Bwana ama kwa jina la Yesu. Endelea. Na kule kuomba kwa imani kutamuokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. And the prayer of faith will save the sick, and the Lord will raise him up. And if he has committed sins, he will be forgiven. So James is saying, kuna magonjwa ambayo unaweza enda kuombea mtu, kumbe anateswa na magonjwa sababu ya makosa fulani. Tumeelewana? Do we need to argue anymore? Kuna magonjwa ulipata wakati ulitoa mimba. Kuna magonjwa ulipata, na hilo Mungu aliniambia pastor, uangalie hata unapofanyia watu deliverance, boma yoyote wameileta mganga ama wakaenda kwa mganga, haikosagi magonjwa ambayo daktari hawezani nayo. Kwa hivyo, sababu ni pepo mlifungulia mlango. Ukifungulia sewage kwenu hautakosa harufu mbaya. Ukifungulia mganga kwenu atikuja ugange boma, umefungulia mganga na chochote ufanyika kuzimu. Umefungulia vifo, umefungulia roho ya kutengana. Ingine hata ukitaka kujua kama kwenu kuna mambo ya uganga, ukiona ndugu na ndugu na dada na dada hawaongeleshani ama mumechukiana kwa boma, ni roho ya uganga inakuaga kazi yake ni kutawanya watu. Are we together? So ikiwa uko hapa, for example, ulivunja ndoa ya mtu, unapataka kiboko tu ka ugonjwa kanaishi kukutesa. Tumemaliza kitabu cha James. James tumetoka hapo, twende kitabu cha Samueli.
Wa pili mlango wa 12. Sasa kuna mtu tunapenda sana sababu alikuwa mtu mzuri, lakini kuna mambo mengi ambayo wahubiri hawawaambii kuhusu huyu mtu mzuri anaitwa Daudi na ile maisha alikaa, na vile mimi siwezi taka hiyo maisha. Neno linasema hivi, wakati mmoja, imebidi nieleze kwa sababu ni kifungu kirefu ndio tuanze hapa. So niko chapter 21. Sorry, chapter 2 Samuel chapter 11 nikieleza, alafu sasa tutasoma na nyinyi chapter 12. Daudi akafanya hivi, wakati wafalme walifaa kwenda vitani, yeye hakuenda, akabaki nyumbani, jeshi yake ikaenda. Mchana mchana akawa anatembea juu ya nyumba yake, akaona mwanamke ambaye alikuwa anaoga. So kwani kuna mtu huoga na nguo? Sasa akili yake ikapumbaa, hakutaka kujua ni mke wa mwenyewe, akamuitisha, na kwa sababu ni mfalme akatumia nguvu zake kama mfalme kuchukua mke wa mtu. Baadaye alipojua kwamba amekosea na akajua huyu dada anaweza pata mimba, akatumana kwa jeshi, akasema nitumie Uria bwana ya huyu dada, mtume nyumbani, mwambie nimempea likizo. Wakati alikuja, Daudi alikuwa anafikiria huyu mtu atakuja straight aende nyumbani. Uria alipokuja, he was such a faithful man, akasema siwezi enda nyumbani. Akalala kwa nyumba ya mfalme kwa floor nje ya mlango. Walipofungua wakamuuliza, aya, mbona hujaenda? Akasema mimi siwezi acha wenzangu wanapigana vita nikajifurahisha na mke wangu nyumbani. Mimi nitakaa hapa mpaka vita iishe, ama munitume nirudi vitani. Daudi akaona huyu mtu ni mwaminifu sana kwa Mungu, ndio nimtoe akubali, wacha anyweshwe pombe. Akanyweshwa pombe nyingi sana. Jamaa hata akiwa amelewa, wana expect aende nyumbani, wanamsukuma nyumbani ile odd hours ndio aende home, na anajua si mbali, si kama Daudi alikuwa anaona mke wake akioga, si ni hapo next. Lakini akakataa, akakataa kabisa, akiwa mlevi na akiwa nomo, akakataa. Na ndio huwa anasema hivi, as a by the way, usiseme ni shetani alikufanyisha usherati. Hatoagi watu nguo, ni watu huwa wanatoa. Hajaitoa mtu nguo. Hebu geukia mwenzako mwambie usherati ni maamuzi ya mtu. Ndio unatupia kwa roho sikatai, lakini nguo, nani hapa shetani alikuja akamwambia fua, ikatoka? Nani ainue mkono juu hapa? Kotire. Huyu jamaa anasema mimi siendi home nikiwa drunk ama nikiwa sober. Daudi alipoona jamaa amekataa kwenda, akaandika barua, akaandikia Joab, komanda wa jeshi, akaandika hivi, chukua huyu jamaa umuweke laini ya mbele ya uawe. Akaandika barua, akaikunja, akapatia Uria. Uria, peleka hii barua kwa Joab. A very faithful man carrying his death sentence. Anabeba tu hukumu yake ajui, anaenda anapatia Joab, anamwambia nimetumwa na mfalme na nimetumwa kwako. Na angekuwa si mwaminifu, angekuwa alifungua barua. Juu haikuwa inafungwa na pin, ilikuwa inafungwa na kamba. So this guy did not even dare kuvunja heshima ya mfalme, kuangalia ndani. I want to emphasize on the righteousness of Uriah. Hakuifungua, angefungua asome, angeenda jeshi, angepotea. So aliipeleka, hakusoma. Kamwambia Joab, shika. Joab akasoma na akamwambia, hey, asante sana, ujumbe umefika. Joab akapanga wakavamie maadui. Alafu akasema, wewe Uria na kikosi chako mtakaa mbele. Wakaenda wakakaribia ukuta, ukuta kama huu, which ilikuwa ni makosa ya kimakusudi. Tukaribie ndio maadui warushe mishale. Wakati walikaribia, Joab akaambia jeshi ingine, rudini nyuma muwaache. Wakarudi nyuma, ile jeshi ya Uria ikabaki mstari wa mbele, wakapigwa mishale wote, zaidi ya 100 wakauawa. Because of David trying to cover up his immorality. Kwa hivyo hakufa mmoja, Walikufa wengi na Uria akafa. Baadaye alipojua Uria amekufa, roho yake sasa ikafurahi, dhambi yangu itawahi julikana. So akaenda akachukua bibi yake, na imagine akaenda mazishi, wakazika jamaa yake vizuri. Juu neno linasema mstari wa mwisho mwisho wa chapter 11, neno linasema na alikuwa anaitwa Bathsheba. Alikuwa anaitwa Bathsheba. Alipomaliza kuomboleza mume wake na kumzika, Daudi akamchukua akawa bibi yake, mpaka wakazaa mtoto na yeye, ule mtoto mwenye walipata kupitia uovu. Praise the living God. Now let us read chapter 12. Now we are talking about more than 1 year later. Sababu mimba imekomaa, mtoto amezaliwa na amekuwa na ameanza kuwa katoto kanajielewa. Kwa hivyo most likely 1 or 2 or 3 years. It is not specified. Lakini ilikuwa more than 1 year later. Mungu amenyamaza, Daudi amenyamaza. Ufalme unaendelea, maisha iko sawa. Hakuna mtu amekufa, Daudi hajakufa, ako hai tu. Na anaona mi am a king na nilifunika hiyo story na iliisha. Let us read. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi. This is now 2, 1, 2 or 3 years later. Naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, lakini wa pili alikuwa ni maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana. Lakini yule maskini ambaye ni Uria hakuwa na kitu. Alikuwa tu na mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanawe. Hula sehemu ya posho lake na kukinywa kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Neno linaeleza vile Uria alikuwa anapenda bibi yake, alikuwa kama katoto kake. The only precious thing ambayo Uria alikuwa nayo. David naye alikuwa na wake wengi. Alikuwa ashachukua Ahinoam, alikuwa amechukua Mikal, alikuwa ashachukua Abigail. Sasa huyu ni wa kuongezea. Haya, tuendelee. Okay, hata msafiri mmoja akafika kwa yule tajiri, naye badala ya kuchukua mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule msafiri ambaye amemtembelea, badala yake akamnyang'anya yule maskini mwana kondoo wake, akamwandalia yule mtu ambaye alikuwa amemtembelea. Tuendelee. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, akamwambia Nathani, kama aishivyo Bwana, mtu huyo aliyetenda jambo hilo hakika yake anastahili kufa. Unasikia vile wakati wewe ni muovu, vile unarukaga kupiga wale wanakosea. Umeiona hivyo? Ukiona mtu anachomwa kwa barabara, 10% ya wale wanachoma huyo mtu ni wezi. Nakwambia ukweli, mtu nomo hawezi vumilia. Ukiona tu mtu mahali anapigwa, mwingine anakuja mpaka anapiga kitu ilikufa kabisa, na kwenda kabisa, huyo ni mwizi. Sasa ni ile hukumu inamhukumu ndani, hiyo inamsumbua. Ndio hiyo mtu anakuwaga anajaribu kuitoa kwa mwingine. Daudi akasema hivi, guy, mtu amefanya hivyo anafaa kufa. Nathan kumbe ni mtego amemtega ya maneno. Tuendelee. Okay, na Daudi akasema na huyo mtu anafaa kurudisha mwanakondoo mara 4 kwa sababu amemtenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Mwishowe basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli anasema hivi, nilikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa kutoka kwa mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangelikuwa machache, ningekuongezea mambo kadha wa kadha. Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, Nawe umemtoa mke wake awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau, ukamtoa mke wa Uria Mhiti kuwa mke wako. Wengine mnangojea, mnaona hii kitu ni ya wale wanachukuaga mabibi wa watu. Hapana. Hata wewe unaharibia mtu kazi. Hata wewe mwenye unaharibia mtu biashara mahali pa pekee pa yeye kulisha watoto wake. Hata wewe ni kama huyu Daudi. Wewe mwenye unaona mtu amekaa miaka hapatagi wa kumuoa, unamuharibia wakati unaona amepata mtu ameamua kumuoa. Wewe na Daudi ni kitu kimoja, na upanga haitokagi kwa nyumba zenu. Are we together? Wengine hapa na muniangalie ndio mjikomboe Sunday. Wengine hapa hizi tumbo tuko nazo na hizi kilo mnakanyaga ratili karibu ikatike. Ni shamba za kunyang'anya wajane. Baba zetu na mababa zao wakanyang'anya watu mashamba. Ile chakula tunaletewa mpaka unatumiwa kutoka Kisii ati ikukute pale stage. Kumbe hiyo shamba inalimwa. Kuna watoto ambao ni watoto wa brother ya father, mwenye father alinyang'anya shamba. Hawakuli chochote. Magonjwa itakuwa sehemu yenu mpaka muelewe. Usiwe kwa tabia ya kuharibia wengine jasho lao, mapato yao, ama kunyang'anya mtu haki. Inaletaga kiboko cha magonjwa kwa maisha ya mtu na utakiepuka. Hata wale unaendaga unaona mtu amefungua kibanda, unamfungulia ingine next ndio yake iishe, watu wakuje kwako. Hey. Wewe na Daudi ni familia moja, kiboko hakitatoka kwako. Huyo mtu hujui aliomba kiasi gani ndio apate mahali atapata hiyo 300 peke yake ya kupelekea watoto unga. Ukimharibia, ukimfutisha kazi, ukimfungisha kazi yake, ujue naye Mungu mbinguni anawaona vile mnafanya. Wengi hapa, ninarudia tena, watoto wa chief. Chifu mwenye alinyang'anya wajane mashamba. Chifu alifanya watu wauawe ndio achukue mabibi zao. Wewe ni mjukuu wake. Ndio maana kwa hiyo familia kuna magonjwa ya familia. Ni kiboko cha jamii. Tulisoma na nyinyi kuhusu yule mfalme Mungu alimwambia, wewe nitakupiga na ugonjwa wa kuraruka tumbo mpaka matumbo itoke nje. Wewe na familia yako na watoto wako na vitu vyako vyote. Sasa wengi hapa the reason tunajikomboa ni hii. Magonjwa mingi tuko nayo hapa ni hukumu juu ya jamii zetu. Unajua tunakujaga kila wakati as if sisi ni wale wa upande mzuri kila wakati. Sisi ndio tumetendewa, sisi ndio tumepigwa, sisi ndio tumeinukiwa. We sikiza hii. Si kila wakati ni sisi tumepigwa. Angalia hiyo shamba mnalima, fadhe aliipata aje? It can't be that all of us are victims. Some of us, sisi ndio tumeharibia watu ndoa zao. Msichana alijikaza, akakaa na utakatifu, akaolewa na harusi. Wewe umengoja amezeeka, ameendaenda kidogo, kautukufu ka usichana kameisha, na wewe ukakuja na usichana ya university, ukachukua bwana ya mtu. Hicho kiboko hakuna pastor anaweza kusaidia na hakuna daktari. Sasa ukitokea, unatokea na mapigo ya nyanya yako ikiongea juu yako. Hawa wote wa hii familia piga mpaka wakati watakuja kujiuliza mbona wanateseka hivi, ama hii wanapitia kwa nini? Haleluya. Sema nitajikomboa. Mimi nawaambia ukweli, mambo mingi na it's either ujikomboe kwa Mungu ama ujikomboe kwa daktari. Juu either way lazima gharama, sikufichi. Na za shetani ndizo mbaya, za hospitali na za huko ndizo mbaya. Heri za Mungu ni za faida. Sasa Mungu akamwambia kupitia Nathan, ujue hivi Daudi, ufalme sawa, sitakunyang'anya. You remain king, but you'll be a king and a sword. Upanga utakuwa kwa nyumba yako siku zote. Tuendelee. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea. Kizungu inasema, out of your own household I'm going to bring calamity upon you. Before your very eyes I will take your wives, And give them to one who is close to you, and you will lie with your wives in broad daylight. Hii wakati kijana yake Absalom alikuja kupindua serikali ya baba yake, alishauriwa achukue mabibi wa baba yake, mama zake hao wengine, akalala na wao mchana kwa nyumba juu, amewekewa hema, watu wakimshangilia, ndio Daudi aaibike, unabii utimie, mabibi zake wote. But me, I'm focused more on the sickness part. Maana wewe ulifanya hili jambo kwa siri, lakini mimi nitalifanya hili jambo mbele ya Israeli wote na mbele ya jua. Magonjwa ya aibu, magonjwa ya aibu ya kukuaibishaga ndio isifichike, ijulikanage everywhere you go kwamba kuna kiboko juu yako, kuna kiboko juu yako. Okay, mpaka hapo ni nani bado tuko na yeye? Nani ameenda? Oh. Nipatie kitabu cha Zaburi sasa tumalize. 32. Ni hii anaongea kwa sababu ya ile miaka alikaa akiwa amejificha kabla Nathan akuje kumuexpose. Heri aliyesamehewa dhambi na makosa yake yakafunikwa. Heri Bwana asiyemhesabia upotofu, ambaye rohoni mwake hakuna hila. Niliponyamaza, hiyo time nilinyamaza, mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazi. Nilikujulisha dhambi yangu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nikasema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamee upotovu wa dhambi yangu. Kwa hiyo kila mtu mtakatifu akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Now, I wanted you to know today that David alimalizia maisha yake akiwa mtu mgonjwa sana. And he died a very shameful death. He died premature. He died a very, a very embarrassed man. That David the king, a very good king. But hii makosa alifanya ilimuandama mpaka kwa kifo. So go to Psalms chapter 38 and then we finish with 41. I'll be done. 38. E Bwana, usinilaumu katika ghadhabu yako, wala usiniadhibu kwa ukali wa hasira yako. Kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Sasa hii ni hizi Psalms that 31, 32 kuendelea hapo inaongea kuhusu hizo mpaka 40 around there, zinaongea sana sana kuhusu majuto ya Daudi kuhusu dhambi yake. Hamuna uzima katika mwili wangu. Nani anaongea? One, two, go. Nani anaongea? Anasema hakuna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Alipigwa mpaka kwa mifupa. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Daudi ana confess he has become almost crippled. Anasema nini? Ai, ni aje mnakaa ni kama nitakupeleka tu mpaka uelewe. Ni Daudi anaongea. Haya, nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika. Ha? Maana viuno vyangu vimejaa homa wala hamuna uzima katika mwili wangu. He is talking about his body, his flesh. Homa imeingia mpaka kwa mifupa. Imeingia mpaka, anasema imeingia mpaka kwa viuno. Hii ni homa gani hii? Hii si ya pua. Na hakuna daktari wa hii. Unajua shetani hataki muelewe kitu tunaongea. Ndio muishiki kwenda Aga Khan na Kenyatta na wapi kwa mambo si ya hospitali. Na mnielewe, mimi si Mackenzie. Sisemi usiende hospitali. Nasema hospitali twende Sana, lakini to deal na mambo kabla yafike ya kwenda hospitali. Mungu akasema, neno likasema, Mfalme Asa katika mwaka wa 30, ilikuwa mwaka wa 39 wa kutawala kwake, akaugua ugonjwa wa miguu. Badala ya kuambia Mungu amponye, akatafuta matabibu. Miaka miwili baadaye akafa. Mungu anamulaumu, mbona hukuniambia nikuponye na usi ugonjwa wa mwili, huu ni ugonjwa wa kiroho. Daudi ana confess, anasema nimedhoofika na nimechubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Twende 41, chapter 41. Mimi namaliza, mwingine aniamini, anaona kama pastor, hapana, huwezi malizia hapo. Si lazima tukae 4 hours. We just need to understand. Psalms 41. Sikia, Daudi sasa ako kwa kitanda cha ugonjwa. Wacha sasa hii ya kupinda, yenye anapinda na anatembea kwa barabara. Sasa imemuweza. He is now a totally sick man. Totally sick man. Heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamuokoa siku ya taabu. Bwana atamlinda na kumuhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi. Wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake. Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, na katika ugonjwa wake umemtandikia. Nami nilisema, Bwana unihurumie ama unifadhili, uniponye roho yangu, maana nimekutendea dhambi. Adui zangu wananitaja kwa maneno mabaya, atakufa lini? Jina lake lipotee. Aha. Na mmoja wao akija kunitazama, anatazamwa wapi? Daudi analalamika kwamba watu wameanza kumuongea. Wanamuongea akiwa wapi? We, simuongee na iko wazi. Wapi? So wanakuja kumuona akiwa sawa ama akiwa mgonjwa. So Daudi is very sick. A very sick man. Na ndio ukisoma vizuri utaona vita ya mwisho ya Israeli si Daudi alikuwa anapigana, aliachaga kwenda vitani juu angeweza, alikuwa ameshakuwa kiwete. Na mmoja wao akija kunitazama anasema uongo, moyo wake hujikusanyia maovu, naye atokapo nje anaenda kuongea. Wanapokuja kuniona sema hey, wana sasa anakusanya story. Akienda anasema woi, Daudi anafungwa diaper. Woi, nimekuta hata miguu imehangiwa juu. Daudi apinduki, Daudi aongei. Someni neno kama neno, si novel. David was a sick man. But because of the honor Israel accorded him, some things were written in parables. Kuheshimu kiongozi. Na mmoja wao akija kunitazama anaendaga akiongea uongo. Tuendelee mstari ufuatao, hii nimerudia. Wote wanaonichukia wananinong'ona, wananiwazia mabaya. Neno la kisirani limegandama, na iwapo amelala hata simama tena. Kidogo inasema a vile disease. Watu wanaenda wakisema a vile disease has beset him. He will never get up from the place where he lies. Sasa watu walikuwa wanamuona, wanaenda wakisema ugonjwa mbaya sana umeandama Daudi na haezi amka hapo. Was this man sick or seriously sick? Tuendelee. Msiri wangu tena niliyemtumainia, aliyekula chakula changu, ameniinulia kisigino chake. Neadhie. Watu wamefika mahali wakaona hata kama mimi ni rafiki wa Daudi, huyu ni kufa anakufa. Wameinua kisigino, shui, wameenda. Tuendelee. Lakini wewe Bwana unihurumie, uniinue nipate kuwalipa. Wapi? Hakuinuka tena. Twende kitabu cha, tumalizie na kitabu cha Samueli wa pili. Sorry, First Kings. First Kings chapter 1. First Kings 1:1. Mfalme Daudi alikuwa mzee, na nataka tuelewe hili neno vizuri. Mfalme Daudi alikuwa asoma. Watu wa Tuesday na Wednesday mnaharibu mood kanisani.
Mnajifanya mnajua, wewe si usome. Ndio ule ajui ajue. One to go. Falme ngoja, mzee wa miaka ngapi? Nani baba yake ako 70 and above? Anatembea, anakula, anakunywa, anatembea na blanketi mchana. Sikieni Daudi mwenye munaita mkongwe. Mfalme Daudi alikuwa mzee. Sasa magonjwa yamemfanya mkongwe. Katika yani he was too old for his age. That is what they're saying. Inasema hivi, Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake. He was too old for his age. Too old for his 70 years. Mwili wake ulikuwa umechapa kuchapa. Hakuna joint haikuwa inauma ukisoma hivi. Huyu ni ule anatembea kama anatembea, lakini mostly huyu hata hakutembea. Huyu ako kwa kitanda. Umeelewa? Mfalme Daudi alikuwa mzee mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo juu hawezi jifunika. He is a sick man. Lakini hapati joto. Mnakumbuka laana ya kitabu cha Deuteronomy 28? Ati na mkiasi njia zangu mutavaa nguo na mutapata joto. Daudi wanamfunika duvet, blanketi, nini, hakuna kitu, hapati joto. Tuendelee. Kwa hiyo watumishi wake wakamwambia, bwana wangu mfalme, na atafutiwe, wachana na kijana mwanamwali, atafutiwe msichana naye hiki Kiswahili cha wapi? Therefore a servant said to him, let a young woman, a virgin, be sought for our Lord the king. Si amuoe. Let her stand before the king and let her care for him, and let her lie in your bosom, that our Lord the king may be warm. Mzee wa 70 years anatetemeka hivi kama matawi. Ati tutafute msichana alale hapa kando yake, angalau mzee asikufe baridi. Sasa watumishi wa Daudi wakamwambia, mfalme, kubali tukutafutie msichana alalage hapa kando yako, angalau mwili wako upate joto. And that is how David died. A sick man, a shameful death, a very good king, but dhambi alifanya. Alilala na mke wa mtu na akaua bwana yake na akadanganya Mungu mwaka na mwingine. Naye Mungu akaamua, we endelea na hii pande ya ufalme, lakini nyumba yako kiboko lazima. Tumeketi mbele za Mungu leo, watoto wa Daudi na Daudi wenyewe. Here we sit today, children of several Davids, either mama, baba, babu, nani, sisi tumekaa kanisani. Ama sisi wenyewe tuko hapa after kuharibia watu ndoa, tumekuja tumeokoka. Sawa, umeokoka, kilio ulisababisha mpaka watoto wa mtu hawakuendelea na masomo, kitaenda wapi? Sasa hivyo viboko vya magonjwa ndio magonjwa hata yakiombewa kwa madhabahu, Mungu huwa anasema hivi, hii ililetwa na gharama, itatoka na gharama. Hizo ndizo watu hujikomboa. Tumeelewa? Kama uko na swali uniulize.